Jina langu ni Mussa Mtewele kama ambavyo Jamhuri ya Muungano inanitambua na Jamhuri ya Football kwa maana Jamhuri ya mchezo hususan mchezo wa mpira wa miguu inanitambua kama MuanSports.
Naam, Muan, karibu Sports Bio TZ. Na leo tumekualika tukitaka kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na duru la ligi kuu. Tumesha kwenda kushuhudia michezo mitatu, lakini kabla ya kugusia michezo nilitaka tuanze na unazionaje aina ya timu ambazo zimepanda kwanza kutoka kwenye championship na kuanza sasa msimu huu kushiriki ligi kuu bara.
Kwanza kabisa ni kuzipongeza ambazo zimetake action kwa maana zimeweza kudevelop kutoka championship kuingia ligi kuu. Hiyo ni step ya kwanza, lakini step ya pili baada ya kupanda nini wanatakiwa kukiproduce, kwa maana nini wanatakiwa kukitoa kwa watazamaji ama wafuatiliaji wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kitu ambacho nakiona kwenye hizi timu kuna ambazo zimepanda mbili kwa maana ya Singida Big Stars pamoja na Ihefu. Mmoja kaingia kwenye system moja kwa moja akaweza kucompete na watu waliowakuta, lakini mwingine ameingia bado hajapata ile rhythm ama ile hamasa ya kuingia katika ushindani katika levels za watu ambao amewakuta ambao ni Ihefu.
Naam, tukianza na Singida Big Stars kama wageni wa ligi unawaona wakileta ushindani kwa kutokana na mechi hizi tatu ambazo wamekwisha kuzicheza au ni fluke tu ya mwanzoni na aina ya kikosi walichonacho?
SingidaBigstarz ni timu ambayo inaonekana imejiandaa vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nje ya uwanja tukizungumzia viongozi kwa maana ya managerial system yao jinsi ilivyo pamoja na benchi lao la ufundi. Tumeona wamemchukua Matias Lule kutoka Mbeya City ambaye alikuwa ni head coach, lakini amekubali kuja kuwa kocha msaidizi chini ya Hans. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani ambavyo management imeweza kuona ipo haja ya kuongeza watu ambao wako smart, wenye experience na uwezo wa kufanya coaching katika engo ya timu yao. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hii sio fluke. Hii ni timu ambayo imejipanga ndani na nje ya uwanja. Tukienda kwenye uwanja unaona aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi ni quality, top level quality ambao wanaweza kwenda kuanza katika zile timu zote ambazo ziko tuseme katika ligi kuu hakuna timu ambayo wanaweza kukosa nafasi ya kucheza wachezaji ambao wanapatikana SingidaBigstarz. Kwa maana ile first 11 yao ni cream ambayo inaweza kwenda kuanza Simba, Yanga, Azam, Mbeya City, Mtibwa, inaweza kuanza sehemu yoyote. Si kwa asilimia 100 kwamba wote walioko pale wataenda kuanza, lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao katika kikosi cha kwanza cha SingidaBigstarz ni levels ambayo inaweza kwenda compete katika timu za aina hiyo ambazo zina experience katika ligi.
Naam, tukiwachukua SingidaBigstarz kama mfano, unaweza kuwa mechi vipi na pacha wake Ihefu kwa sababu yeye anaonekana kutokuanza ligi vizuri kwa namna ya performance uwanjani? Kama mapacha hawa wawili unaweza kuwazungumzia vipi SingidaBigstarz akiwa ni reference kwa Ihefu?
Kitu ambacho nakiona ni kwamba Ihefu bado hakupata darasa baada ya kupanda msimu uliopita, misimu miwili iliyopita na kushuka, hawajapata darasa rasmi la kuwafanya wao warejee katika ubora. Kwa maana ipi? Sajili walizozifanya ni sajili ambazo of course majina ni yanatisha. Juma Nyoso, Papy Kabamba Tshishimbi, Obrey Chola Chirwa, unaona ni wachezaji ambao wana majina mazuri kina Said Makapu, lakini katika performance bado hajaweza kutoa kitu kilicho bora. Kwa nini wameshindwa kutoa kitu kilicho bora? Ni kwa sababu wametumika kwa muda mrefu, na hizi asilimia kubwa ni reject za timu walizotoka. Kwa energy wanaoitoa, kwa maana nishati watakaoitoa ni energy ambayo haito match ama haitoweza kuendana na levels za SingidaBigstarz, kwa sababu ukija kuangalia aina ya wachezaji ambao wako SingidaBigstarz ni wachezaji ambao bado wana vitu vingi vya kuonesha ama kuprove kwa jamii. Ukiangalia kwa upande wa Ihefu, Papy Kabamba Tshishimbi of course alisajiliwa akirejea kwenda kuchezea timu ya Kitayosa ambayo ilikuwa championship. Unamwangalia Obrey Chola Chirwa ametoka Yanga akaenda Azam akaenda Namungo, sasa hivi tunamuona Ihefu bado hatoi kile ambacho Watanzania walikiona kwa mara ya kwanza alivyokuwa anarejea katika nchi ya Tanzania. Kwa Ihefu ni kama hawajajiandaa kwa ajili ya ligi kisawasawa, hawana ule usmart. Inawezekana chemistry imeshindwa kutengenezeka kwa haraka zaidi Lakini huu ni mzigo ambao tunaenda kumwachia Zuberi Katwila, kitu ambacho management itakiwa ikitizame kabla ya sasa hivi.
Naam. Tukiondoka huku chini kwa maana nani kapanda na nani yuko kwenye nafasi gani. Ligi yetu ina makundi matatu, chini, afu daraja la kati, timu za daraja la kati na hapa juu ambapo ndio washindani wa ligi. Azam wanaonekana msimu huu kuja na kuwa na upya fulani ambao bado ni kwenye tendency ya tabia yake ile kusajili sana karibia kila msimu. Lakini msimu huu amekwenda kujipambanua tofauti mwanzoni. Unamuona akiwa na mwendelezo ule ule na pia aina ya sajili alizozifanya Azam zitakwenda kumpa competition dhidi ya wapinzani wake na kumsaidia ikiwezekana kuchukua ubingwa kabisa.
Azam ni miongoni mwa timu zilizofanya sajili vizuri kama ulivyosema, lakini kitu ambacho huwa kinaisibu Azam ni kwamba wanakuwa na pressure, kwa maana wanataka kucompete, kujiweka katika daraja ambalo kimsingi wao bado hawajalifikia. Lakini kama wanaweza kuiamini process, Azam ni timu ambayo inaweza kafikia kile ambacho wanakitarget, kwa maana tunataka tuwe competitor wa Simba, Yanga. Yes, it's fine, unaweza ukafanya hiyo kitu na ukafanikiwa, lakini kama hautokuwa na misingi ama mikakati sahihi ya kufanya wewe uwe mshindani sahihi wa hizi timu, basi utaendelea kuhangaika kila siku, kila msimu utakuwa unafanya sajili, kila msimu unafanya sajili. Na ikumbukwe kwenye football, ili uweze kuwa na timu ambayo iko smart na iko na mwelewano ama na chemistry nzuri, inatakiwa ikae muda mrefu kwa pamoja, na kama itokaa muda mrefu kwa pamoja ikawa na chemistry nzuri, mara nyingi inakuwa ni sifa ama credit kubwa inaenda kwa mwalimu, kwa maana coach namna gani anaweza kuitengeneza chemistry nzuri, chemistry ya wachezaji wazuri ndani ya muda mfupi. Kwa upande wa Azam, ukiangalia msimu huu walianza na Ahmad Molina ambaye sasa hivi kabadilishiwa majukumu, wana mwalimu mpya sasa hivi. Ukiangalia katika mchezo ambao umewafanya watu waamini kwamba Azam imeamka vizuri ni mchezo dhidi ya Yanga. Dhidi ya Yanga tuwezi kuzungumzia ubora wa mwalimu mpya wa Azam. Kwa sababu gani? Hakupata muda wa kufanya kitu ama kufanya training na wachezaji wa Azam. Kwa kilichocheza sana kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Yanga ilikuwa ni hamasa zaidi kwa upande wa wachezaji wa Azam, hamasa zaidi na kujitoa, kwa maana commitment ndio iliyowafanya Azam waweze kutoa mechi nzuri dhidi ya Yanga.
Naam, ingizo la Agrey Morris kwenye benchi la Azam unaona litakuwa na msaada kwa maana ya uzoefu wake au ni mwendelezo wa wachezaji wetu wakongwe kuhold nafasi ambazo wamekuwa inawezekana wanashindwa kuzitendea haki?
Agrey Morris ni mtu ambaye licha ya kuongezwa sasa hivi kwenye benchi, lakini hata kipindi yuko kama mchezaji, kwa maana alikuwa captain nahodha, alikuwa ni kiongozi sahihi awapo uwanjani. Ulikuwa ukimwona akiwa uwanjani, timu kwenye swala la makosa inakuwa ni nadra sana kuona makosa yanatokea katika eneo la ulinzi, kwa sababu ana sanaa ya uongozi, yuko na hiyo sanaa ya uongozi ambayo kama anaenda kuingia kwenye bench, tafsiri yake ni kwamba atakuja kuwa boost wale ambao kafanya nao kazi, kama watakuwa na mindset ambao ziko wazi, kwa maana kukubali kwamba huyu alikuwa kiongozi kama captain na sasa hivi ameingia kwenye benchi la ufundi, anajua maisha yetu sisi wachezaji, na pia anaweza kawa msaada, akawa ni daraja la kutulink kutoka kwa mchezaji kwenda kwenye benchi la ufundi, kwa sababu tayari ni mshikaji ambao tumefanya naye kazi, ameenda kwenye uongozi. Kwa hiyo anaweza kawa ni daraja zuri la kuitengeneza Azam iliyo bora.
Naam, Mtibwa kwangu mimi wanaita academy ya mpira wa Tanzania. Wanaonekana msimu huu kuja kitofauti kidogo. Baada ya misimu minne kunusurika kila msimu kucheza playoff. Msimu huu wanaonekana na mpaka sasa duru ya tatu wako kwenye nafasi ya pili. Huu mwendelezo utakuwepo kwao au kuna mabadiliko tunategemea kuyaona kwa tafsiri ya performance kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar?
Ya Mtibwa Sugar kwa msimu huo imekuwa ni Mtibwa ya tofauti kuliko Mtibwa za misimu iliyopita. Kwa nini imekuwa tofauti? Wameingia sokoni. Ni Mtibwa ambaye hajatoa ile kipaumbele kama misimu kadhaa nyuma, kwa maana ya kuamini katika wachezaji ambao wanatoka kwenye akademi yao. Kwa hivi sasa wameingia sokoni, ukiangalia kina Adamu Adamu, kina Charles Ilanfya, ni maingizo mapya, kina Balama Mapinduzi, kina Deo Kanda. Unaona ni timu ambayo imeamua iingie sokoni kuleta wachezaji sahihi wa kucompete kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Ukiangalia kina David Kameta Duchu, nao ni maingizo mapya. Tafsiri yake ni kwamba Mtibwa imeona kwamba tukiendelea na yale mazoea ya msimu iliyopita ambao tulikuwa tunanusurika kwenye playoff, inabidi tubadilike, tuweze kuongeza wachezaji ambao wanaweza kucompete katika Ubora. Ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa wamefanya kazi nzuri, lakini kwa bahati nzuri kwa Mtibwa wachezaji ambao wanafunga mabao ni wale ambao wametoka katika akademi yao. Kwa hiyo inamaanisha hao watu walikuwa wanakosa damu ya kuwa boost ama kuwafanya wafike katika levels ambayo wanatazamiwa.
Naam, tuhame hapo. Ili uzungumze mpira wa Tanzania ni lazima uwaguse mapacha wasiofanana, Simba na Yanga. Naam, ukiangalia msimu umekwenda kuanza, wanalingana alama, nafasi tu ndo zinakwenda kuwatofautisha, lakini wana jukumu la kimataifa. Una jicho gani ukiwatazama katika hali ya ushindani? Kwanza tukianza aina ya sajili zilizofanyika ndani ya vikosi hivi, lakini pia jicho la ushindani ukiwa mechi hawa mapacha Simba na Yanga.
Kwenye engo ya ushindani ni bado imebaki katika ile ile level, kwa maana wao kama wao wana ushindani mzuri. Sajili walizozifanya ni sajili nzuri kwa kila timu kwa nafasi ambazo wamezifanyia sajili. Kwa upande wa tukianza na upande wa Simba, Simba imefanya sajili sana offensively, kwa maana ya wachezaji wengi waliowasajili ni wachezaji ambao wana haiba ya kushambulia sana. Kina Okra, kina Okwa, unaona wote kina Moses Phiri, asilimia kubwa ni washambuliaji. Kina Habibu Haji Kiombo ni washambuliaji. Kwenye defense wamemuongeza Watala pamoja na Victor Akpan ambaye kiuhalisia ni box to box midfielder, si defensive oriented, kwa maana si mtu ambaye amejikita sana katika uzuiaji. Kwa unaiona Simba ambayo inaonekana yenyewe mindset yao ni kushambulia na wanaamini kwenye eneo la ulinzi watu waliopo ni watu sahihi, kwa wanahitaji kuongeza katika engo ya kushambulia, which is good, ni jambo zuri. Kwa nini jambo zuri? Ni kwa sababu Simba ili mchezo wa football ili uweze kuwa mshindi inakupaswa uwe na numbers nzuri ya mabao. Kwa hiyo inabidi uongeze watu wengi wa kushambulia wa kukupa mabao, kitu ambacho ilikuwa ni ugonjwa mkubwa kwa Simba msimu uliopita. Kwa Simba waliweza kuistudy timu yao, kujua msimu uliopita tulifeli wapi, ni kwenye mabao, kwenye namba za mabao. Kwa wakaona ipo haja sisi kuongeza eneo la ushambuliaji, kitu ambacho wamekiwin mpaka sasa.
Tukibaki hapo hapo kwenye eneo la ushambuliaji kabla ya kwenda kwenye upande wa Yanga, ingizo la Dejan Djordjevic kwako wewe unalitathmini vipi?
Dejan ni mchezaji mzuri kwa maana ni mchezaji ambao amepitia basics za football, mahitaji ya football yote Dejan anayajua. Lakini bahati sio nzuri, ile hamu ya kupata kile kilicho bora kutoka kwa Dejan kinawatesa sana mashabiki pamoja na wapenzi wa football nchini. Wanaamini anatakiwa atoe direct, kwamba kwa muda mfupi aliyoingia aje atoe watu waone kile alichonacho. Ukiangalia movements zake, the way ana receive mpira, namna anauachia mpira kutoka mguuni kwake, ni mchezaji mzuri. Kuna zile mistakes ambazo zinatokea za hapa na pale kwamba anapokea mpira labda amepokea bahati mbaya, labda ameteleza, ile kitu inakuja na distract yeye mwenyewe pamoja na watu ambao wako upande wake, kwa maana mashabiki wa Simba. Lakini Dejan ni mchezaji mzuri. Kwa nini nasema ni mchezaji mzuri? Akipewa muda ataonyesha kile alichonacho. Ukiangalia kwa hivi sasa kitu ambacho kinamsumbua sana ni ile mazingira aliyokutana nayo. Ni mara ya kwanza kwa yeye kuja kucheza katika mpira wa Kiafrika. Kwa kama ni mara ya kwanza, inamaanisha kuna mambo mengi ambayo inabidi ayapate kutoka kwenye mpira wa Kiafrika. Ukiangalia aina ya vyakula ambavyo anavipata huku ni tofauti na aina ya vyakula ambavyo alikuwa anavipata Serbia. Ukiangalia hali ya hewa ya Tanzania ni tofauti na hali ya hewa ya Serbia. Kwa kuna vitu vingi ambavyo Dejan inabidi avizoee ama aweze kuviadapt ili aweze kuendana na mpira wa Kitanzania. Lakini ukiangalia ubora wake ni mchezaji mzuri akipewa time. Ukiangalia bao ambalo alifunga, bao pekee alilolifunga ilikuwa ni bao ambalo kwa mshambuliaji wa kawaida hawezi kulifunga. Kwa sababu gani? First touch ya individual brilliance ambayo ilitokana na first touch.
Tuliona individual brilliance.
First touch mara nyingi kwa mpira wa Kitanzania ni gonjwa ambalo linatuasili ama linatusumbua sana.
Naam, tunahama upande wa watani Jangwani. Unawaona wakitibu ugonjwa wao kimataifa ambao inawezekana kwenye ardhi yetu ya nyumbani wamemaliza vitu vingi na wanaaminika kuwa ni bora. Kimataifa sasa ni changamoto nyingine kwa Mwalimu Nabi. Unawaona wakifanya safari walau kwa msimu huu tofauti na walipoishia msimu uliopita.
Msimu huu yawezekana safari ikafanyika, kwa maana wakaongeza walipotoka kwa awamu iliyopita ama wasiongeze, lakini ni asilimia kubwa kwamba watapiga step, kwa sababu raundi ya kwanza wanacheza na Zalan kutoka Sudan. Msimu uliopita walicheza na Rivers, hawakuweza kufika mbali, kwa hiyo walitoka katika ile, inabidi waongeze Kitu kikubwa ambacho nimekiona kwenye mchezo dhidi ya Azam ulikuwa ni mchezo ama kipimo sahihi kwa wao kujua madhaifu yao yapo wapi. Klabu ya Yanga inaonekana iko na tatizo kwenye eneo la ulinzi, kwa maana kuzizuia zile set pieces, mipira ya adhabu, mipira ya ikabu imekuwa ni tatizo kubwa kwa upande wa Yanga. Ukiangalia goli la kwanza, Daniel Amoah anaenda kufanya anapiga kichwa cha chopping ambayo alikuwa anazuiliwa ama anafanywa marking na Khalid Aucho ambao ndio kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji ambao hayuko brilliant katika ukabaji, inamaanisha anatengeneza hatari kwa walinzi wake, kwa maana zile defenders wao. Kama watakosa mtu wa kuwasaidia, inamaanisha na wao watafanya makosa mengi zaidi. Kwa kwenye eneo la ulinzi hususan kwenye mipira ya set pieces inabidi walitibu mapema kabla ya kuingia kwenye mashindano ya kimataifa. Wakiweza kulitibu hilo katika engo ya ushambuliaji wako vizuri. Wana mshambuliaji mzuri ambao ni hatari, wana mshambuliaji mmoja ambaye ni hatari, Fiston Kalala Mayele. Lakini Fiston Kalala Mayele pia anahitaji support kutoka kwa wachezaji wenzake ambao kina Faisal Salum Feitoto, kina Aziz Stefan Ki ambao wote wana uzuri, lakini ni kama mwalimu anapata changamoto ya kuwatengenezea ubora, kwa maana wote wawili wacheze kwa wakati mmoja ili waweze kutoa kitu kilicho bora. Lakini bahati mbaya pia kwa upande wa Yanga, mwalimu aliye naye Nasreddine Nabi ni mwalimu mzuri ambaye anaweza kuwa na plan B nzuri, anaweza kuwa na plan A nzuri, lakini kitu ambacho kinamkwamisha ama kitu kinachomhukumu sana kwenye haya mashindano ya kimataifa, hajawa na history nzuri. Kila timu anaokuwepo kwenye mashindano ya kimataifa hajawahi kuwa na performance nzuri. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaleta uzani kwamba wanaweza kufanya vizuri msimu huu au wasifanye vizuri. Squad walionayo ni nzuri, history ya mwalimu si nzuri sana. Hiyo ndio kitu ambacho kinaleta uzani ambao bado huwezi kupata jibu direct kwamba Yanga watafanya vizuri zaidi msimu huu.
Na kumalizia tu, mpira wetu unaonekana kupiga hatua si tu uwanjani bali hata katika upande wa uwekezaji. Maneno machache tu kuhusiana na unaiona wapi Tanzania kwa maana ya industry ya mpira kwa sasa?
Imekuwa ni soko ambalo linafungua mianya si tu kwa wachezaji, kwa viongozi, hata makampuni mbalimbali. Soko limeongezeka la fedha. Unaona wachezaji sasa hivi wanaanza kupata endorsement, kina Feitoto tunaona wanapata endorsement kwenye makampuni kadhaa, wanaenda kuwa kama mabalozi. Kina Mohamed Hussein Tshabalala anakuwa balozi kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo soka limekuwa na sura tofauti na misimu iliyopita na miaka ya nyuma. Unaona kabisa wachezaji wanapata fursa zingine nje ya uwanja. Zawadi Mauya, licha ya kwamba hajawa na nafasi nzuri sana ama na nafasi mwendelezo wa kucheza, lakini bado naye ni balozi wa kampuni kadhaa. Kwa unaona namna gani ambavyo soka limekuja kufungua milango nje ya uwanja kwa wachezaji. Kwenye uwekezaji, kwa maana hizi kampuni zinaona zitanufaika wakiingia makubaliano ama wakiingia mikataba na wachezaji, kwa sababu wanaona wachezaji wana influence kubwa sana nje ya uwanja. Japokuwa haijajipambanua sana, au wachezaji hawajajipambanua kwa mapana yao, lakini angalau tunaona kuna progress miaka ya nyuma na hivi sasa tunaona kuna kitu kipya kinaonekana. Haikuwa jambo rahisi kumuona mchezaji anakuwa ambassador wa kampuni fulani, kampuni A, kampuni B, lakini hivi sasa tunaona wachezaji wengi wanazipata hizi fursa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Shukrani kwa muda wako. Karibu tena kwa nafasi nyingine ukipata. Sports Bio ni nyumba ya kumbukumbu nyingi za mpira, lakini tafsiri nyingi zijazo kuhusiana na mpira. Kwa kumalizia tu unaweza kuwaaga watazamaji wetu na kuwaachia neno ambalo linaweza kuwapa mwangaza kuelekea kwenye hasa timu yetu ya taifa.
Mpenzi ama mfuatiliaji wa Sports Bio ambayo inapatikana YouTube, cha kuasa ama cha kukusii ni kwamba uendelee kusubscribe na ku view kwenye YouTube channel ya Sports Bio, ni kwa sababu kuna contents nyingi za football, contents ambazo zinafundisha, contents zenye kuelimisha. Kwa ukiwa karibu na Sports Bio utakuwa karibu zaidi na mpira wa miguu nchini.